Nyoyo zetu zilitwishwa, unyonge kulazimishwa, udhalili kuogeshwa, ikawa tumedua. Kwa rehema za Kahari, kila panapo kiburi, suluhisho hutolea. Kwa sumu ilojitunga, imekwisha pata kinga, ni Sabasi Al-Kubra, makovu atatibia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali katika chaneli yako hii pendwa, tukiwa katika ardhi ya Tanga, katika mji wa kielimu, mji ambao ndio unaokusudiwa kufanyika nikash siku ya Jumapili ya tarehe 16 ambayo tunakusudia ni kesho.
Sahih. Tayib.
Na katika ardhi ya Tanga hivi tunavyozungumza, tuko Tanga, ardhi ambayo ina sifa ya kielimu, na alhamdulillah kulia kwangu niko na Sheikh Yusuf bin Diwani Al-Ghazali, lakini vile vile ninaye na Sheikh Sabasibul Kubra ambaye ndiye sahibul maqam kesho katika viwanja vya Tangamano.
Yallah. Tayib.
Maana yake sasa ni kuandae wewe Muislamu mpenzi wa kielimu kesho uweze kuhudhuria kwa lengo la kuja kusikiliza mjadala huu baina ya Sheikh Sabasibul Kubra ambaye yeye atatetea hoja za kitasawuf, atatetea hoja za kumhami Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na Sheikh Muhammad Nasoro Bacho.
Sallallahu wa barik wa sallam.
Ni jambo la kielimu, sio jambo la kutakataka kuleta makelele makelele, hapana. Njoo katika viwanja vya Tangamano kuanzia saa 2 asubuhi insha Allah, mambo yatakuwa sawa bin sawia, nikiwa naye Sheikh Yusuf Al-Ghazali. Karibu, tafadhali mashkura.
Tayib.
Nini cha kuambia watazamaji kuelekea siku ya kesho?
Naam, jambo la kuambia Al-Akh Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushairi, amiri wa Umoja wa Wahadhiri Tanzania, insha Allah tuna maneno ambayo tunasema inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa muqila tala'at bihi shamsul huda lilwara faabalahu wasful kamali ufulan walhaqqu ablaju fi shari'atihi allati jama'at furu'an lilhuda wa usulan la tadhkuru alkutuba as-sawalif indahu tala'a as-sabahu fa'atfi'il qindila.
Naam. Tayib. Naam. La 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 la. Tayib. Tayib. Naam. Allah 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 Allah.
Nasema inna dina Muhammadin, hakika dini ya Bwana Mtume Muhammadin, yani dini ya Uislamu, aqwa wa kitabihi, na kitabu chake kwa maana Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu amemshushia Bwana Mtume Muhammad, aqwa wa aqwa muqilan, ina nguvu sana dini hii, lakini kadhalika na maneno yake ni maneno yaliyonyooka, yani katika Qur'ani maneno yake yamenyooka, yanahitaji balagha, yanahitaji sarfa, yanahitaji bayani, yanahitaji maani, yanahitaji arud, yanahitaji fani za aina mbalimbali, usulul fiqhi, yanahitaji ulumul Qur'ani, yanahitaji kadha wa kadha.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Qila. Naam. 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 Ndio. Naam. Naam. Tayib.
Ndio maana akasema aqwa wa aqwa muqila.
Wa aqwa qila. Ndio.
Lakini kadhalika tunayo maneno tunasema katika hali ya namna hiyo, walhaqu ablaju, unaweza ukasema hivyo au walhaqu ablaja.
Naam. Tayib.
Ukisema walhaqu ablaju, maanake alhaqu inakuwa ni mubtada na ablaju inakuwa ni khabari yake.
Naam.
Lakini ukisema walhaqu ablaja, alhaqu inakuwa ni fa'ilu muqaddamu na ablaja inakuwa ni fi'lu almuakhar.
Naam. Allah Allah Allah.
Wataalamu wanajua hivyo, tupo katika jiji la kielimu hili. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na haki imedhihiri, lakini kudhihiri kwake tena katika hali ya aina gani?
Naam, Tanga hiyo. Tayib. Naam.
Walhaqu ablaju fi shari'atihi, haki imedhihiri katika sharia ya Bwana Mtume Muhammadin, kwa maana katika sharia ya dini tukufu ya Kiislamu, na imedhihiri kama jinsi ambavyo unavyoliona lijua lenye kutoa mwangaza katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Mwangaza nyingine. Naam.
Jamaat furu'an lilhuda wa usula, basi imekusanya matawi Yanayowaongoza watu kufikia katika yaliyo mazuri, na shina lake liko imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu. Tayib.
Akitajwa Bwana Mtume Muhammad, pakitajwa kitabu alichoshushiwa Bwana Mtume Muhammad, kwa maana Qur'an, tunasema la tadhkuru lkutuba sawalifa indahu, usije ukataja kitabu kingine mbele ya kitabu kitukufu cha Qur'an, kama ilivyo usije ukamtaja mtume mwingine mbele ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Quran.
Kwa sharaf mtume iko juu, kwa sharaf Qur'an ipo juu, usitaje kitabu kingine mbele yake.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Naam.
Kwa nini? Nasema talaa sabahu, kwa kuja mtume asubuhi imechomoza. Sasa watu wenye akili ndogo wakisikia asubuhi imechomoza, akili yao inawatuma asubuhi ya kweli, kumbe asubuhi iliyotajwa hapa ni kinaya.
Ndio.
Watu wanajua mambo ya kinaya yanakuwaje.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo talaa sabahu, imechomoza alfajiri, kwa maana asubuhi.
Naam. Naam.
Faatfi ilqindila, basi wewe mwenye kibatari chako kizime tena.
Oh.
Wakati huu hakina nafasi, mwangaza ushatokea inshallah. Kwa hiyo kibatari hakina kazi. Kibatari hufanya kazi wakati wa giza, ili mtu aweze kuona, utoe mwangaza angalau kidogo, ndo maana yake.
Kiza. Ndio.
Sasa alfajiri au asubuhi ishachomoza, mwangaza tayari umeshakuja, kibatali kina kazi gani? Kwa inshallah biidhnillah kinazimwa kibatali siku ya kesho biidhnillahil karim.
Jalla jalalu. Alhamdulillah. Asante Sheikh Yusuf, wallahi tumestafidi, lakini naamini kwamba watakaofika kesho katika viwanja vya Tangamano watastafidi zaidi insha Allah bihaulillahi taala. Lakini vile vile tunaye ambaye ataibeba ile bendera, Sheikh Sabasibul Kubra, ambaye ndiye atakuwa ni mwenye kufungua kusikiliza hoja za upande wa pili na kuziweka katika mizani na baadaye kushusha zile hoja za kimsingi za kielimu. Unasemaje kuhusu kesho? Umejiandaje? Uko vizuri?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, kama ambavyo mmeweza kusikia maelezo mazuri kwa Sayyid bwana mkubwa hapa, amiri wetu wa Umoja wa Hadhiri Tanzania, mlezi wetu huyu, Mwenyezi Mungu ampe kila anatamani na kisha Allah tuhifadhie.
Naam. Tayeb. Naam.
Hii ni hazina katika Tanzania.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin.
Pamoja na kusikiza maneno ya Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, amezungumza maneno makubwa sana kabisa.
Tayeb.
Mimi sina mengi, niseme tu kwamba nikuandae kwamba hana alwaktu, hii ni lugha nzuri kwako kwamba wakati umefika na wakati ni kesho. Ni masiku machache, ni masaa machache yaliyobakia sasa. Tulianza masiku machache yanayohesabika, sasa ni masaa machache tu yanayohesabika kuidiriki siku ya kesho Tangamano pale katika ardhi ambayo ndio Mungu amekhiari kwa uwezo wake Allah. Juu ya ardhi ile panakwenda kufanyika jambo kubwa sana katika mji huu, mji mzuri, mji wenye ilmu, mji wenye sharafu ya kielimu. Allah Bwana alikhiari mwenyewe kwamba hii ikafanyike Tanga. Wapi? Katika uwanja wa Tangamano. Ni hapo hapo ndo mahala ambapo tunakwenda kufanya kazi. Ahadi yangu nitakumbusha na nikumbushe kidogo hapa, lakini pia kesho nitaikumbusha nafasi kiniruhusu pia. Nilikuwa naahidi kumning'iniza mtu, kumnyoosha mtu, niliahidi hivyo kwa maneno katika masiku ambayo yaliyopita. Ni narejea tena, kazi ya kunyoosha ni kesho. Lazima anwani hii inayozungumza ya kumnyoosha mtu vizuri kisawasawa lazima ithibiti. Lengo ifike wakati kwamba mustawa wa mtu, mahala, manzila ya mtu, basi afahamu anakaa wapi, yani yeye ni sehemu gani, ni mabegani, akae begani, basi ajue hapa ndo mahala pake kwenye bega, na sio apande mpaka kichwani ambapo si mahala pake. Kazi inakwenda kufanyika pale inshallah. Na wapenzi wa tasawuf, watu wote wapenzi wa Mtume, wote watu tariqa, nikwambieni kaeni tayari, muje mkitembea kifua mbele, mikono nyuma, ni full confidence, yani mnajiandaa, mnajiamini kuliko inavyowezekana na kazi nitakayoifanya pale insha Allah, insha Allah, narejea hivyo insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi kubwa itafanyika pale.
Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Msiwe na wasiwasi, njooni mshuhudie mambo. Tuko Tanga hapa tayari, mandhari mazuri kabisa, takrima kubwa ambayo tumeipata katika kupokelewa na wenyeji wetu, na mji huu umetupa heshima kubwa, maeneo tulivu kabisa, raha. Tupo hapa kwa ajili ya kuidiriki siku, akili ziko salama mpaka sasa, Mwenyezi Mungu atuhifadhie inshallah. Lakini tunachowaza nini? Ni kufanya kazi ile ambayo tuliahidi siku zote. Mimi niseme tu machache yatoshe kwa leo, mengi yatazungumzwa kesho.
Alhamdulillah, baada ya kumsikiliza Sheikh Sabasibul Kubra na maelezo machache ya Sheikh Yusuf Diwan, alhamdulillah, ni kualike tena mpenzi mtazamaji, usiwe mbali na chaneli yako hii, Ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV. Weka bando yako ya kutosha, kesho tutakuwa live insha Allah ili kukustarehesha katika mambo ya kielimu tukiwa hapa Tanga. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ni baina ya wawili kuja kutoa dalili, kuondosha mushikeli, muangaza kubakia, ya kwamba tunawambia muda umeshawadia.